Jambo ambalo tunahitaji kulifanya kama wilaya ni kuondosha migogoro ya ardhi. Ukitaka kutatua migogoro, usiwekwe mfukoni na mtu yote. Usipowekwa mfukoni na mtu yote, utakuwa huru kufanya maamuzi yanayompendeza Mwenyezi Mungu bila kumwonea mtu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maelekezo yako ulivyonitaka nifike huku, nilifanya hivyo, nilifika. Kwa hiyo na huyu mzee Paraliti akawa anadai hili shamba ni la kwake. Nilivyomhitaji kuleta dokumenti yake, nilivyoiona nikaiona haina uhalali. Kwa hiyo document ilikuwa imeandikwa na mwenyekiti wa kijiji ambaye alikaimu kijiji hiki.
Hii ndio document ya wewe kumiliki ile eneo.
Nilikuwa mwenyekiti wakati huo. Nilipata msiba ukaondoka. Nilipoondoka nyuma niliyemwachia, nasikia akawa ameamua kufanya hili eneo liwe la nini, la malisho. Niliporudi kusoma ule muhtasari nikakataa kusaini, nikasema mimi siwezi kusaini muhtasari huu kwa sababu hauko sahihi.
Kwa ndani ya wiki moja, ndani ya siku 7, ninakuhitaji wewe uliyeuziwa ile eneo. Ninakuhitaji yule mtu ambaye alikuuzia eneo. Namuhitaji mwenyekiti aliyekuwepo. Kwanza ukanda wote huu zinafanyika shughuli za kilimo. Na sasa unakuja kujenga nyumba na kuweka mifugo humu ndani. Mifugo itaingia kwenye mashamba ya watu, haitaingia kwenye mashamba ya watu. Tuambizane ukweli.
Ndio mashamba.
Kwa hiyo ningetegemea yafuatayo. Kama eneo hili, yani tungeamini kwamba labda eneo hili ni la kwako, kwa mfano, bado usingetakiwa kufanya shughuli za makazi au kufanya ufugaji katika eneo hili. Ingetakiwa kama ni eneo lako hili ufanye shughuli za kilimo tu, ili kuondoa migogoro. Ukianza kuishi hapa kwenye eneo la kilimo, alafu wewe ukaweka mifugo kwenye eneo hili la kilimo, maana yake mifugo haina akili kama binadamu, itaingia kwenye mashamba ya watu, itakula mazao ya watu, mtaanza kupigana. Niruhusu hilo litokee? Na wauliza, niruhusu hilo litokee? Wakati tunaendelea na mgogoro wa msingi wa ardhi, si unanielewa vizuri? Kuna migogoro miwili hapa, lakini siruhusu makazi kwenye eneo hili, kuruhusu mifugo kwenye eneo hili, kwa sababu ukanda wote uliozunguka kwenye eneo hili ni kilimo. Unaweza ukanunua eneo, lakini ukanda wa eneo hilo inafanyika shughuli ya kilimo. Ndio maana ukienda Alole, nimeondoa watu kule, ni eneo la malisho la wafugaji. Ukienda Urengapa, sasa hivi nimeondoa watu kule, ni maeneo ya wafugaji. Ukienda Napalai, kule Lalala, kule Ilela, kule Patimbo, kule Nameloku, nimeondoa watu. Ukienda kule eneo la Suredo, lile eneo nimeondoa watu. Wamelima ekari 4,000, nimewaondoa watoke mle wote. Walikuwa wanalima mle ndani. Tusiruhusu migogoro ya wakulima na wafugaji. Unaweka zizi katikati ya mashamba ya watu. Inawezekana ndugu yangu? Nakuuliza tu, ni sahihi? Tuache hiyo kitu mara moja. Mmenielewa vizuri eh? Naomba hilo mlisimamie. Nimewapa mwezi mmoja. Sitaki kuona mtu anaishi hapa au anafuga hapa kwenye hili eneo. Likibaki kama ni mali ya huyu bwana ni halali, litabaki kuwa ni shamba. Nimeeleweka vizuri jamani? Hilo mlizingatie.